Hii ni Imbanasi Radio na mimi ni Salome Mlai. Pita pita mtandaoni. Yes, nimepitia ukurasa wa Instagram wa Hans Raphael 14. Yes, anasema official Yanga wametumia karibu shilingi bilioni 2 kumrudisha Aziz Ki dola 750,000. Yanga wanataka ubingwa wa CAF Champions League. Yanga wana jambo lao msimu huu. Master Key is back. Hans anasema yeye mwenyewe anasema mule mule. Girl pia anasema we fundi. Cutting Master anasema tabu iko pale pale. Headboy anasema anaebisha kwamba hatutaki ubingwa wa CAF Champions League, mwambie alete timu yake. Okay. Msikola anasema nimekupitisha mchambuzi wangu bora, sawa. Valiat anasema yule aliyetolewa kwa Songesha na akafanyiwa kamilisha na it hadi mwishoni, laini ikatupwa kwa kuwa na madeni mengi, akarudi. Yes. Akaambiwa bado hujasema. Haya sasa. Sweet Maro anasema hata makundi hawatoboi. Sadan anasema Dogo Okello ndio basi tena. Silas akamjibu akamwambia ameuzwa kwa bilioni 3.1, hela nyingi sana. Micho akamwambia kwani hujasikia rais kasema wamemuuza? Real akamwambia tayari ameenda Morocco. Duncan anasema nadhani wao wenyewe wanaona ni nani aliye serious na ubingwa kati yao na sisi, na hii ndio njia pekee ya kuharibu ligi. Haya bwana, ni comment, baadhi ya comment ambazo watu wameweza kucomment kuhusiana na hii kwamba Yanga wametumia takriban shilingi bilioni 2 kumrudisha Aziz Ki. Endelea kufuatilia Imbanasi Radio kwa habari zaidi.